Karibu sana msikilizaji katika sehemu hii hapa ya saba msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jiji la Kamari. Tulipoishia katika sehemu ya 6 pale kwa nacheki historia ya binti Brandina ambaye ndio mlinzi wa rais kwa sasa. Tukatumenda naye mpaka alipokuwa amekuwa mwanajeshi, baadaye kama ameteuliwa kuwa moja kati ya majasusi wa usalama wa taifa. Safari yake ilikuwa nzuri hususan baada ya Filipo Tibaigana kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Brandina akawa amezidi kupata nafasi kubwa sana huku akiwa kama mwanamke rasmi wa Filipo Tibaigana. Na baada ya muda mrefu kupita, Filipo Tibaigana akafanikiwa kupata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa shirika la kijasusi la Tanzania. Baada ya kuingia huko akafanikiwa kumchukua mrembo Blandina ambaye alikuwa ni moja kati ya wanajeshi hodari sana na kumfanya kuwa jasusi ndani ya shirika lake ili awe naye karibu zaidi. Blandina baada ya kuona kwamba alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye maisha yake na mali alikuwa nazo, aliamua kuweka wazi ukweli wake kwa Filipo Tibaigana kwamba alikuwa amefanya yale yote kwenye maisha yake ili kuweza kulipa kisasi kwa watu ambao walimuulia wazazi wake. Alihitaji kuifuta ile familia kwenye uso wa dunia, waungane na wazazi wake ambao aliamini kwamba walionewa na hawakustahili kabisa kuwa bali kuishi. Mambo hayo yalimshtua sana mkurugenzi, kwani lilikuwa ni jambo geni sana kwake. Lakini kwa mapenzi ambayo alikuwa nayo kwa mrembo huyo, alimpa nafasi ya kufanya hilo tukio kwa msaada wa majasusi wengine, na kisha angefuta ushahidi wote kwa sababu swala la usalama wa taifa lilikuwa lipo chini yake. Mpango wa Blandina ukatimia kirahisi sana kwa sababu ya kuitumia fahari iliyopo katikati ya mapaja yake, kama alivyokuwa naamini kwamba hapo ndipo ilipo nguvu ya kufanya jambo lolote duniani. Hata akitaka kuuendesha ulimwengu, basi akiitumia sehemu hiyo vizuri kwake ilikuwa ni kazi nyepesi sana. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 6, twende sehemu ya 7. Mtunzi ni Fabian Babuya, msimuliaji director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp unatupata kupitia 0677062012. Unaweza kuja pale ukaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama unatumia Android, pitia pale Play Store, download application inaitwa SMix app, humo pia unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja hapa kujua nini kiliendelea katika simulizi hii msikilizaji nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jiji la Kamari. Baada ya kufanikisha jambo hilo kwa kuiua kikatili sana familia ile ambayo ilimfanya aishi kama yatima, Blandina hakuwa yule mwanamke tena ambaye alikuwa na roho ya huruma. Hakuwa tena mwanamke ambaye alikuwa na roho ya kike, bali kwa wakati huo alikuwa ni mwanamke mkatili sana. Alikuwa ni mwanamke ambaye aliamini kwamba duniani anaweza kufanya jambo lolote lile na likafanikiwa. Kilichokuwa kinampa jeuri kubwa ni kuwa karibu na mkurugenzi wa shirika la kijasusi, huku akiamini kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumgusa. Hivyo kwa wakati huo akawa ana hamu kubwa sana, mafanikio makubwa sana. Alitamani jina lake lije kubaki kwenye kumbukumbu ya maisha ya watu na lijulikane kila sehemu ili kuwaenzi wazazi wake. Akawa anatamani kupata nafasi kubwa sana ambapo aliahidiwa na Filipo Tibaigana kwamba siku moja angekuja kumuingiza mwanamke huyo kwenye siasa, na kutokana na nguvu aliyokuwa nayo kwake lingekuwa ni swala dogo tu, na miaka kadhaa huko mbele mwanamke huyo angejikuta kwenye vitengo vikubwa sana serikalini. Kwa kumuonesha mfano Filipo, yeye ndiye ambaye alimpenyeza na akafanikiwa kumweka kwenye nafasi kubwa sana ya kuwa mlinzi mkuu wa rais. Mwanamke huyo alifanikiwa kuipata nafasi hiyo kutoka kwa mwanaume ambaye alikuwa anamvulia nguo, ikiwa ni kama malipo ya ufundi ambao alikuwa anampa kitandani. Huyu ndiye Blandina ambaye kulipoka kisasi kulimfanya muda mwingi awe pembeni ya mtu mkubwa zaidi wa usalama ndani ya taifa la Tanzania. Huyu ndiye Blandina ambaye moyo wake uliwaka moto na kuzihitaji nafasi kubwa sana, akiamini kwamba siku moja jina lake litaimbwa kutoka kila sehemu na kila pande za dunia. Huyu ndiye Blandina ambaye anatakiwa kutumika kukamilisha mpango wa Dennis Kijazo wa kuweza kumteketeza Mheshimiwa Rais wa taifa la Tanzania Theodosia Mpanzi. Na huyu ndiye Blandina ambaye alikuwa ni karata ya muhimu sana ya kusambaratisha umoja wa watu ambao walikuwa wapo kinyume na mwalimu wa mipango Dennis Kijazo. Jina lake lilitakiwa kutumika vipi kuwamaliza na kukamilisha kazi zote hizo kwa wakati mmoja? Sawa, ni usiku wa manane ilikuwa inasikika sauti ya migugumio kitandani. Sauti ya mwanamke kwenye furaha kubwa ya kuzifurahia penzi kuliko ilivyokuwa kwa mwanamke.
Mwanamke hakuonesha kulifurahia sana penzi hilo, bali kwa mwanaume ilikuwa ni tofauti sana, maana alikuwa anahisi kama dunia yote ipo kwenye mkono wake. Kwenye hicho kitanda walikuwepo watu wawili, Philip Tibaigana na mrembo Blandina Elikana ambaye alikuwa ndiye mlinzi mkuu wa Mheshimiwa Rais. Leo rasmi ndio siku ambayo unatakiwa uanze kuifanya kazi ya kunisaliti. Mheshimiwa aliongea akiwa anasimama na kuiwasha sigara yake na kuivuta kwa hisia sana, kama mtu ambaye ameridhika sana vya kutosha na ngono zembe ambayo alikuwa anaifanya muda mfupi uliopita. Unahisi kwamba anaweza kuingia kwenye mtego kirahisi namna hii kwa sababu ya huku chini? Hakuongea jambo, akamvamia mwanamke huyo na kufanya naye mapenzi kwa fujo sana kwa dakika kadhaa, kisha akamrushia kitandani, naye akawa amekaa kwenye kiti akiwa na hema sana, mwili wake ukiwa uko uchi. Hakuna kitu duniani kina nguvu kama hiyo mali ambayo unayo katikati ya mapaja yako. Hiyo sehemu ndio ambayo imekufanya wewe kufika hapa leo. Hiyo ndio ambayo imekufanikishia wewe ndoto zako na kuwa karibu na mtu mkubwa kama mimi. Sasa unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinachoweza kikakushinda kwa bwana mdogo tu kama yule ambaye anaonekanika kabisa kwamba sio mtu wa wanawake? Yule akionja mara moja tu basi atakuwa ni mtumwa wako, hivyo ukihitaji kujua jambo lolote lile kutoka kwake itakuwa ni rahisi sana. Kikubwa hakikisha kwamba anakuamini na asije akakuona na mwanaume mwingine yote ule kwa kipindi ambacho utakuwa naye. Na umwigizie kama unampenda sana kiasi kwamba akija kushtuka ameshachelewa tayari. Mwanamke huyo alitembea kwa maringo sana huku nyuma akitikisa maungo yake na kusogea kwenye kioo akiwa anajiangalia namna jinsi alivyokuwa mrembo nye. Alikuwa mrembo kweli kweli. Baada ya ile kukamilika, unaenda nafasi gani? Nitakupatia nafasi yote ile ambayo unahitaji, kwa sababu ukifanikiwa kujua kila kitu kwake basi utakuwa ni wakati ambao tutahitajika kuweza kumuua rais, na kijana huyo ndiye atapewa kesi kisha naye pia tutamuua. What? Lazima afe akishabebeshwa kesi, kwa sababu duniani hakuna kitu ambacho huwa kina siri ya muda mrefu, labda tu mpaka mwenyewe siri anapokuwa hayupo milele, ila vinginevyo litakuwa ni swala la muda tu. Hivyo ili kuweza kuhakikisha kama operation yetu inaenda vizuri, basi hivyo hatutatakiwa kubakisha ushahidi wote ule. Hapana, sio sawa. Sidhani kama kijana asiyekuwa na hatia kama yule anatakiwa kufanyiwa hayo yote, kwa sababu kumpa tu hiyo kesi inatosha, sio kumuua tena. Hili jambo halipo kwenye mpango. Tangu lini umeanza kuwa na huruma wewe wakati nafsi yako inajiwazia yenyewe tu? Sio kuwa na huruma, lakini huyu hakuna kitu ambacho ametukosea au kunikosea mimi. Unampenda? Hapana. Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi sana kuhusu huyo kijana ambaye hata huna undugu naye? Asio wasiwasi, mimi nilikuwa naongea tu. Katika makosa ambayo hutakiwi kabisa kuyafanya kwenye kazi yako ni kumpenda huyo mwanaume. Narudia tena, hutakiwi kumpenda kamwe, zaidi ya kumwingizia na kumpatia mwili wako tu pale ambapo anakuwa anakuhitaji wewe, na usije ukampa sababu yoyote ile ya kuweza kumfanya atafute mwanamke mwingine. Umfanye akuwaze wewe kila wakati. Hata kama ukiwa chooni unapokuwa unapata nafasi ya kumpa mapenzi, wewe mpe tu hata kama hajaomba. Hili ni jambo ambalo kinachanganya sana wanaume. Hivyo kila akiwaza ngono, sura yako itakuwa ndio pekee ambayo inakuja kwenye kichwa chake. Na hilo jambo litamfanya akuamini na kukupenda sana. Hivyo akifikia hatua hiyo, ndio muda ambao unatakiwa kujua kila kitu chake. Unatakiwa kujua kila mpango wake na kujua na kuja kuripoti kwangu. Nimekuelewa mpenzi, nitalifanyia hilo kazi haraka sana, ila punguza wivu basi. Kwamba mimi na wivu na wewe hapo au? Ndio. Binti, utakuwa upo sawa. Mimi sijai kabisa kumpenda mtu kiasi kwamba eti naweza kumuonea wivu, ila uwaga napenda tu kufanya mapenzi na wanawake warembo kama wewe hapo. Japo nina sharti langu moja, kama nalala na wewe basi siwezi kabisa kuruhusu ulale na mwanaume mwingine yote yule, maana inakuwa ni kama dharau kubwa sana kwangu. Ila kusema na kupenda, kama nilijua hilo unajidanganya sana. Kama unipendi, kwa nini mpaka sasa hivi umenifanya kuwa ni mwanamke wako kwa miaka yote hii? Kwa sababu napenda sana kufanya mapenzi na wewe, na ndio maana umekuwa karibu yangu, ili nisije nikalikosa penzi lako. Hivi umewahi kuwaza baada ya haya maisha ambayo tunaishi kitafuata nini? Awaga sijali kabisa kuhusu maisha ya siku zinazokuja, zaidi tu kuzingatia siku ambayo naishi na kwa wakati huo tu basi. Kwa hiyo hata nafasi yako hiyo kubwa waga uiwazi kabisa. Unamaanisha nini? Kila siku utakuwa ni mtu wa kutumwa tumwa tu mpaka lini? Unamaanisha kwamba ni msaliti Dennis Kijazo? Nashukuru na kichwa sana chepesi wewe. Usije ukasubutu tena kuwaza huo ujinga, na usije kabisa ukaongea hivyo hiyo kauli kwa mtu mwingine yote ule, kwa sababu utakufa siku hiyo hiyo. Yule sio mtu wa kawaida kama ambavyo waga unamuonaga na tabasamu.
Ni mtu ambaye ana watu wa kila aina ndani na nje ya nchi, na ndiye mtu ambaye aliniweka mimi hapa leo. Ni mtu ambaye akizihitaji taarifa za maisha yako yote anazipata kwa masaa 24 tu. Sasa unahisi kwamba mtu kama huyo unaanza wapi kuanza kumsaliti? Ni nani ambaye utampelekea hilo wazo na asifikishe taarifa zako? Naona ushaanza kuwaza ujinga wewe. Ondoka ukaanze kazi yako haraka sana. Alimpa somo kuhusu mtu huyo kisha kama amemtaka aondoke na kwenda kuanza kazi ya kumweka Max kwenye 18 zao, huku wakiamini mapenzi ndio ilikuwa silaha pekee ya kuweza kujua ni kipi ambacho rais alikuwa amekipanga na ni watu gani ambao alikuwa wamemzunguka kumpa nguvu kupitia Max. Kutokana na kusimamishwa kazi na kiongozi wake, Max alikusanya kila kitu chake bila hata kumwaga mheshimiwa rais na kutoweka eneo lake la kazi, maana hiyo ilikuwa ni amri. Siku nzima ilikatika mwanaume huyo akiwa yupo nyumbani kwake, sehemu ambayo alikuwa ana nyumba ya kuishi eneo la Kinondoni Biafra. Usiku alikuwa yuko ndani akiwa anaendelea na kazi zake za kufanya utafiti mbalimbali juu ya majukumu ambayo alikuwa yanamkabili. Ila alisikia mlio wa mtu akiwa anapiga kelele getini. Akawasha kamera yake nje ili kuweza kujua kwamba alikuwa nani huyo mtu. Alishangaa kumuona mwanamke na alipomwangalia vizuri akashtuka, maana alikuwa ni Blandina. Akajiuliza maswali mengi sana juu ya kile ambacho kilikuwa kimemleta yule mwanamke, na ukizingatia hakuwahi kuwa na ukaribu naye hata siku moja, wala hata kufikia mazoea naye hakuweza kutembeleana. Na kwa kumbukumbu zake hakukumbuka kama aliwahi hata siku moja kuweza kumueleza ni wapi alikuwa anaishi, na ndio sababu alikuwa kwenye mshangao wa kujiuliza hayo mambo yalikuwa yanatokea jani. Aliangalia saa yake, ilikuwa ni usiku sana, na hakuwa na shaka kwamba mwanamke huyo alikuwa ametoka kazini muda mrefu tu, ila hakuwa na namna. Alifungua geti hilo na mrembo akaingia ndani ya gari na kuingia nayo mpaka ndani, kisha geti likafunga tena. Max akatoka mpaka nje kwenda kumpokea mwanamke. Blandina, kitu gani kimekuleta hapa muda huu na umejuaje kama mimi naishi hapa? Hivyo ndivyo wanavyokaribisha wageni wanapofika kwa Max. Oh, samahani, karibu ndani. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kumkaribisha ndani, akampatia juisi kama ambavyo mrembo alikuwa ameagiza. Hapa unaishi mwenyewe? Ndio. Kwa nini? Alikuwa anaogopa kwamba huenda umeoa. Kama nimeoa wewe unaogopa nini? Mwanamke huyo hakuweza kujibu chochote kile zaidi ya kutabasamu tu akiwa anamwangalia Max kwa macho ya mtego sana. Blandina, unaweza kuniambia kwamba ni kipi ambacho kimekuleta hapa? Wewe hapo. Unasema? Nimezunguka sana sehemu nyingi kwenye maisha yangu ila sikuwahi kabisa kupata bahati ya kumpata mtu ambaye naweza kumkabidhi moyo wangu, kwa sababu sikuwahi kuridhika na tabia za wanaume ambao nakuwa nawaona huko nje, ila nahisi kwa sasa hivi nimekupata wewe. Umeelewa eh? Bahati mbaya sana mimi sio mtumiaji wa kilevi Max. Max akawa ameinuka na kumshika Blandina akitaka kumtoa hapo kwake, maana aliona kama mwanamke huyo alikuwa analeta mazoea ambayo hakuwa anayataka kwa wakati, lakini zake kile imefeli, maana mwanamke huyo alimkumbatia kwa nguvu sana huku akiwa anatoa machozi na kuongea kwa hisia sana. Max, hata kama unipendi kwa sasa hivi, la unaweza ukajipa muda tu na mwisho wa siku ukaja kunipenda taratibu tu. Nimejipa muda wa kuweza kutafakari juu ya hili na naona wewe ndiye mwanaume pekee ambaye mimi naweza kumwamini na kupenda, na nahitaji uwe mwanaume wa mwisho kabisa mimi kumpenda kwenye maisha yangu tafadhali. Blandina, kazi yetu hairuhusu kabisa hii sisi kupendana wala kupenda, na ni jambo ambalo haliwezekani. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani na hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba kwa kazi zetu sisi hatutakiwi kupendana. Ni maamuzi binafsi tu ya mtu. Kuwa kwenye hii kazi haimaanishi kwamba sisi ni marobot. Sisi ni wanadamu tu kama wanadamu wengine, na sisi tuna mioyo kama watu wengine tu, na najua kwamba hata kwako pia iko hivyo. Naamini hata moyo wako pia unaamini kwenye mapenzi, ni kwa vile tu unaogopa Max. Mvuto wa mrembo huo aisee alikuwa nao, sauti yake ya kudeka akiwa analalamika karibu na sikio la mwanaume, na ukijumlisha na ile harufu nzuri ya marashi ambayo ilikuwa kwenye mwili wake, Max alijikuta na kosa msimamo na kuanza kuhema kwa nguvu sana. Blandina aliliachia koti ambalo lilikuwa lipo kwenye mwili wake, kisha akameivua haraka haraka kigauni kifupi sana ambacho kilikuwa kipo kwenye mwili wake, na ndani hakuwa hata na nguo ya ndani. Mwili ulikuwa kama mwanamke alivyokuwa amezaliwa, huku akiwa anaangalia kwa macho ya uchombeza aisee. Alisogea nyuma hatua moja na kugeuka kwa kuzunguka huku akitulia na kumwangalia mwanaume ambaye alikuwa mbele yake. Alikuwa mrembo zaidi akiwa uchi. Max akajaribu kuvumilia, lakini uzalendo ulimshinda aisee. Kuweza kuvikwepa hivyo vishawishi wakati huo. I love you. Blandina bwana we. Hakumaliza sentensi yake, mwanaume alimvamia na kuanza kumpa majuisi huko ambayo ilikuwa ni kwenye mdomo wake mwenyewe. Walibebana hapo mpaka chumbani ambako alipeana penzi kali mno, na walikuja kuachiana baada ya saa 1:30, huku akiwa wapo hoi, kila mtu akiwa amefurahia sana kampani ya mwenzake. Penzi ambalo Max alipewa lilimfanya nafsi yake aisee kujutia kutomfahamu mwanamke mapema. Alijikuta taratibu anaanza kumuingiza kwenye moyo wake kwa kasi sana, hata yeye mwenyewe alishindwa kuelewa kwamba ni kipi ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya. Hivyo wakawa wameanzisha mapenzi ambayo yalianza kuchipua kwa kasi ya ajabu sana. Mapenzi hayajaribiwi msikilizaji, hayaigizwi. Yatucheki mziki unavyokwenda kuishia msikilizaji. Alfajiri ya mapema, wakati wapenzi hao wapya wakiwa wanapeana burudani kitandani, simu ya Max ilianza kuita kwa fujo sana. Alinyanyuka na kuweza kuiangalia aliyekuwa anampigia alikuwa ni mkurugenzi. Ndio kiongozi. Yes sir. Alijibu mara mbili tu kisha simu ikakatwa, akarudi tena kukaa kitandani. Nani anapiga? Bosi. Anasemaje? Nirudi kazini. Kuna sababu gani ambayo ilifanya mpaka ukasimamishwa kazi ghafla ghafla tu, tena anakurudisha ghafla tu sana namna hii? Hata mimi sijui. Nadhani tunatakiwa kwenda muda huo. Mimi nilikuwa nimeomba ruhusa ya kwenda kufanyia vipimo hivyo na kuja baadaye, maana mheshimiwa rais leo hana ratiba yote ya kutoka, hivyo kwa sasa hivi nataka nilale kidogo kisha baadaye nitakuja. Max alimwangalia kwa umakini sana mwanamke huyo, maana ni kama vile alikuwa anataka kuanza kujimilikisha hadi hapo kwake. Lakini alishindwa cha kufanya, ikamlazimu sasa kujiandaa haraka haraka sana na kwenda kazini ambapo alikuwa ameitwa moja kwa moja na mheshimiwa rais. Max, kuna nini mpaka ulikuwa umeondoka kimya kimya bila kuaga? Samahani mheshimiwa, ilikuwa ni amri ya bosi wangu, hivyo sikuwa na namna ya kuweza kuipinga. Nilikuwa nakuhitaji baada ya Blandina leo kuwa na ratiba ya hospitali. Sasa nimeshangaa unaniambia kwamba eti ulikuwa umeondoka tangu jana. Unaweza ukaniambia kwamba ulisimamishwa kwa sababu ipi? Maana mimi nimeshangaa sana. Nilipokuwa nimempigia simu mkurugenzi akaniambia kwamba unakuja sasa hivi. Alikusimamisha kwa utovu wa nidhamu? Alikuwa anataka kujua usiku wa jana nilikuwa niko wapi, lakini pia alikuwa anataka kujua mambo mengine mawili. Alitaka kujua kwamba kama mimi ndiye ambaye nilikuwa nimehusika kulipua lile jengo na sababu ya kwa nini wewe haujachukua hatua yoyote ile juu haya yote ambayo yanaendelea kutokea. Ulimpa jibu gani? Nilimwambia kwamba sijui lolote lile wala sio ambaye inahusika. Na kama nitaka kuulizia mambo alikuwa anataka kuuliza wewe kwa nini yalikuwa yako juu ya uwezo wangu. Na hapo ndipo alichukia sana na kuniambia kwamba ananisimamisha kazi. Unaweza kwenda, ila kuwa makini sana, maana hawa watu wamefikia hatua mbaya sana. Sawa mheshimiwa. Teo akasimama dirishani kwa muda kidogo akiwa anaangalia mandhari ya bahari. Alisikitika juu ya mambo yote ambayo yalikuwa yametokea kwa wakati huo. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kama nitakuja kuwa sehemu kama hii ambayo maisha ya watu wengi sana yanategemea kauli yangu na busara zangu. Hili ni jambo ambalo napaswa sana kuweza kujivunia, na kwa kumwenzi Francis Mboye, hawa watu lazima niweze kuwateketeza wote. Aliongea mwenyewe akiwa anajipa moyo huku akiwa anatoa simu yake kwenye mfuko wa koti. Alitafuta namba ambayo alikuwa anatakiwa kuipigia muda huo. Na kuhitaji ofisini kwangu. Sawa bosi. Upande wa pili uliitikia na simu hiyo ikawa imekatwa wakati huo huo. Bosi, umenihitaji? Ndio. Nilitaka kujua sababu ya msingi ya wewe kumsimamisha kazi kijana zilikuwa ni zipi. Kushindwa kuniheshimu kiongozi wake. Nilimuuliza maswali ananijibu kwa dharau na kuanza kunificha anachokuwa anakifanya, wakati jambo ambalo alikuwa analifanya lilikuwa ni linahatarisha sana usalama wa taifa, na sheria inaruhusu mimi kumuadhibu kijana yote yule anapokuwa amekwenda kinyume na sera za shirika letu. Ulikuwa unataka kujua kazi ambazo mimi nilikuwa nimempa ndio maana ukamsimamisha. Kwa hiyo sasa hivi unamaanisha kwamba upo hapa kuchunguza kila ambacho mimi nakifanya? Hapana mheshimiwa, nadhani utakuwa unanielewa vibaya. Unataka nikuelewe vipi? Nilikuwa nafanya kazi kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, maana jengo limelipuka lakini haujatoa tamko lolote lile wala kunipa utaratibu wa nini cha kukifanya baada ya hilo, maana wananchi wanahoji na mitandao ya kijamii inatumika kuzua mijadala ambayo kila mwananchi anaanza kujitengenezea maelezo yake mwenyewe ambayo anaona kwamba yanafaa kwenye hilo. Unamaanisha mimi ndiye ambaye natakiwa kuweza kufundisha wewe namna ya kuweza kuifanya kazi yako? Limetokea tatizo, kulifanyia kazi ni mpaka mimi nikuite mezani hapa na kukuelekeza? Unamaanisha kwamba hujui kwamba mimi nilikuwa natakiwa kusubiri ripoti yako tu hapa ofisini? Nisamehe sana mheshimiwa. Filipo, napaswa kuwa na wasiwasi na wewe? Mheshimiwa, unamaanisha nini? Naweza kukuamini? Ndio mheshimiwa. Ndio, mimi nipo kwa ajili yako. Kweli? Ndio. Naomba historia yote ya shirika letu la kijasusi. Usiache hata sentensi moja. Nataka kulijua tangu Siku ambayo lilianzishwa mpaka siku ya leo ilipofikia. Sawa bosi, na kuleta taarifa zote ndani ya muda mfupi sana. Mkurugenzi akawa ametoa heshima na kutoka humo ndani akiwa anashangaa sana. Haikuwa kawaida rais kutaka taarifa za watu hao tena ghafla sana namna hiyo. Alisimama na kugeuka akaiangalia ofisi ya mwanamke huyo kwa muda kidogo, akiwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa anayawaza mengi sana yaliyohusu ofisi hiyo. Unaenda kuishia pabaya sana na kuwa rais ambaye umekaa ofisini kwa siku chache sana. Aliongea mwenyewe huku akiwa anatoka kwenda kuzichukua taarifa ambazo zilikuwa zinalihusu shirika hilo la kijasusi. The Wings of Tanzania Intelligence Services WTIS. Shirika la kijasusi la taifa la Tanzania ni shirika ambalo lilianzishwa mnamo mwaka 1970 chini ya rais wa kwanza John Mahanji, ambaye amemteua Linus Mazika kuwa mkurugenzi wa kwanza wa shirika hilo. Sababu za msingi za kuanzishwa kwa shirika hilo zilikuwa ni baada ya magaidi kuweza kuvamia nchi na kuua raia 200 huku wakifanikiwa pia kutoka na shehena kubwa sana ya madini, lakini magaidi hao waliacha ujumbe pia kwamba walifanikisha jambo hilo kwa msaada mkubwa sana wa baadhi ya viongozi ambao walikuwa ndani ya serikali. Ni jambo ambalo liacha taifa kwenye mshtuko mkubwa sana, kwani hawakuwa na uhakika kama ni kweli magaidi hao walikuwa wamesaidiwa na viongozi au walikuwa wamefanya hivyo ili kuwagombanisha tu wenyewe kwa wenyewe, kuwapunguza nguvu ya kuendelea kufanya maendeleo kwa taifa hilo. Kupitia matukio hayo ndipo rais huyo aliona umuhimu mkubwa sana wa shirika hilo ambalo lilikuwa limepewa kazi kwanza kuweza kuwachunguza magaidi ambao walikuwa wamefanikiwa kuua raia na kutoka na madini, lakini pia kufanya uchunguzi wa siri sana ndani ya serikali ili kujua kama kweli kulikuwa kuna wasaliti au yalikuwa ni maneno ya kichonganishi tu. Jambo hilo Mheshimiwa Rais alilifanya kwa siri sana, na ni watu wachache sana ambao walikuwa wanajua kama alifanya maamuzi ya kuanzisha shirika hilo, maana wengi waliambiwa kwamba jeshi la polisi pamoja na jeshi la wananchi ndio pekee ambalo lingefanya kazi hiyo. Alimteua rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa mkuu wa majeshi kwa kipindi hicho na kumtaka awachambue makamanda wake ambao alikuwa akiwaamini sana kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kikosi kiliundwa na rasmi wanaume hao wakaingia kwenye kufanya kazi chini kwa chini. Ilichukua mwezi mmoja tu wanaume hao kufanikiwa kurudi na majibu, na baada ya Mheshimiwa Rais kupata majibu yote alichukizwa sana na jambo hilo, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanajulikana kama magaidi ni kweli walikuwa wao, lakini jambo hilo walikuwa wamelifanikisha kwa msaada mkubwa sana wa baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya nchi ya Tanzania, jambo ambalo walifanya hivyo kwa maslahi ya kulipwa pesa nyingi sana, na nyuma ya watu hao yalikuwepo mataifa ya Kenya na Uganda. Kupitia hilo jambo, rais alikata kabisa mahusiano ya kidiplomasia dhidi ya mataifa hayo mawili kimya kimya, lakini wale wote ambao walikuwa wamehusika walikamatwa na kuweza kunyongwa hadharani, kila mtu akiwa anaona. Miongoni mwa watu ambao walikuwepo kwenye huo usaliti alikuwa ni waziri mkuu wa taifa la Tanzania kwa wakati huo, Bernard Mango. Jambo hilo lilimpa taa nyekundu rais huyo kwa kujua na kuamini kwamba nchi yake haikuwa salama kutoka nje, lakini kutoka ndani pia. Hivyo akaamua kurasmisha shirika hilo ambalo lilianza kuchukuliwa vijana wenye uwezo mkubwa na kwenda kupewa mafunzo kwa siri sana ndani ya nchi kubwa duniani ili kuhakikisha taifa linakuwa salama kwa wakati wote. Hakuna kiongozi ambaye alikuwa anateuliwa au kupewa nafasi kubwa bila kufanyiwa uchunguzi wa kina kuhakikisha kama alikuwa msafi au alikuwa mchafu kama wenzake tu wa mwanzo, na huo ukawa ni mwanzo rasmi wa kulitengeneza shirika hilo la kijasusi la WTIS, ambalo kila kulivyokuwa kunaitwa leo lilikuwa linashika mizizi na kuendelea kuwa imara sana mpaka baadaye wananchi walianza kupata habari juu ya shirika hilo na mataifa mengine yalianza kuliogopa sana taifa la Tanzania, huko Kenya na Uganda wakiwa wanaomba sana msamaha kwa kile ambacho kilitokea ili waweze kuimarisha mahusiano yao, maana walikuwa karibu na walikuwa wanatakiwa kusaidiana kwa kila jambo. Rais wa Tanzania aliwaambia watu wao kama walikuwa wanahitaji uhusiano huo basi walikuwa wanatakiwa kulipa mali nyingi sana kama malipo ya unyama ambao walikuwa wamefanya, na kama wangegoma kufanya hivyo Alitishia kuwafanyia kitu kibaya sana, lakini pia angewapeleka Umoja wa Mataifa ili wakalipe kwa ukatili wao. Hawakuwa na namna zaidi ya kuweza kufanya hivyo, ambapo mataifa hayo yakarudisha mahusiano yao kama ilivyokuwa mwanzo kwa makubaliano ya kutoweza kuingiliana kiutendaji. Shirika hilo likaendelea kukua kwa kasi sana kutokana na usimamizi mzuri sana wa rais na ukaribu wake mkubwa na swaiba wake ambaye ndiye alikuwa mkurugenzi wa shirika hilo, pia mkuu wa majeshi ambaye alisaidia kuwepo kwa ushirikiano mkubwa sana kati ya shirika hilo na jeshi la nchi. Mambo yalikuwa mazuri sana mpaka ilipopita miaka 30 tangu rais huyo awe rais. Aliweza kujiuzuru na kumteua mkurugenzi wa shirika hilo kuwa rais wa nchi, kwani alikuwa akimwamini sana mtu huyo na aliamini kwamba angeweza kuliongoza taifa kwa weledi kwa sababu mifumo ya ulinzi alikuwa anaijua vizuri sana, hivyo alimwamini kwamba angefanikiwa kuliimarisha sana shirika hilo. Kiongozi huyo ambaye alikuwa ni rais mwenyewe lakini pia alikuwa ni mkurugenzi wa shirika hilo mwenyewe, alitengeneza shirika la kijasusi la kutisha sana ambalo lilikuwa linafanya mataifa mengine kuiogopa sana Tanzania. Shirika lilikuwa linatisha kila sehemu kiasi kwamba hata wananchi walikuwa wanaogopa sana kulitaja hadharani, maana hawakuwa wakijua kwa undani hasa kwamba shirika hilo lilikuwa linajihusisha na nini, zaidi tu ya kuamini kwamba kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya mauaji ya kutisha kwelikweli. Miaka 10 baadaye ndipo shirika hilo lilipokuwa limeanza kupoteza ladha yake baada ya mtu huyo kuweza kutoka madarakani, huku aliyekuwa rais wa kwanza wa Tanzania akipoteza maisha kwa matatizo ya moyo. Kutoka kwake kwenye hiyo nafasi kuliwapa watu wengine kuliongoza, watu ambao walikuwa wanadai walikuwa wanatetea zaidi maslahi yao kuliko maslahi ya nchi. Na mwanaume huyo alipojaribu kuwaingilia walimuua, kwani waliamini kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anaharibu shirika hilo. Ilipokuwa inaanza miaka ya 1990, uliandaliwa mpango wa kuweza kuwatafuta vijana ambao wangekuja kuwa majasusi wakubwa sana kwa maslahi ya taifa hapo baadaye, ili kuweza kulirudisha shirika hilo kwenye ubora wake kama ilivyokuwa mwanzo. Walikuwa wanachukuliwa vijana wenye uwezo mkubwa kutoka sehemu mbalimbali nchini, hususan mavyuoni, jeshini, mtaani na hata kwenye taasisi zingine kubwa za serikali na sio kwa serikali. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kukipata kizazi cha sasa cha mashushushu na majasusi ambao ndio walikuwa wanaliongoza taifa wakiwa wako nyuma ya mkurugenzi Philip Tibaigana. Hiyo ndio historia fupi ya shirika la kijasusi la nchi ya Tanzania ambayo Rais Theodosia Mbanzi alikuwa anaipitia baada ya kumwagiza mkurugenzi wake ampatie. Alisoma kwa umakini mno, lakini hakuwa na uhakika kama hizo zilikuwa ni taarifa zote licha ya kusoma ufupisho wake, maana maelezo mengi yalikuwa hapo kwenye kitabu ambacho kilikuwa kipo pembeni yake. Alikuwa anahisi kwamba huenda kuna taarifa zilikuwa zinakosekana na hakuona sababu ya msingi ya kiongozi yule ambaye alisaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuliimarisha shirika hilo kuweza kuuawa. Hata hivyo, alifurahi sana kuweza kuisoma japo kwa uchache historia ya shirika hilo ambalo ilikuwa ni taasisi nyeti sana ya serikali. Akiwa na tafakari ambayo alikuwa ameyasoma, simu yake binafsi ilikuwa inaita na wakati huo alikuwa yuko ndani ya chumba chake cha kulala. Aliangalia simu hiyo kwa umakini sana na kuogopa kuipokea, maana hizo namba binafsi mara nyingi alikuwa anapigiwa na Francis Mboye pale ambapo alikuwa anataka kuwasiliana naye tu kwa siri au kumpa maagizo ya muhimu, lakini mzee huyo alikuwa amekufa. Sasa nani mwingine ambaye alikuwa anamtafuta huyo? Aliacha simu yake ikaita mpaka ikawa imejikata yenyewe. Haikuchukua hata sekunde, simu yake ikaanza kuita tena. Kwa wasiwasi akanyanyua, akajikaza na kuipokea. Mheshimiwa, heshima yako. Ilikuwa ni sauti nzito sana kutoka upande wa pili. Nani ambaye anaongea? Mkuu, sidhani kama inatakiwa nijitambulishe kwa simu, maana huwaga siziamini sana hizi simu hata kama zikiwa na ulinzi mkubwa sana kiasi gani. Unahitaji nini? Nataka kukutana na wewe. Umewahi kuona rais anakutana na watu ambao hawajulikani? Hata mimi sitaki kufanya haya, ila ni kwa heshima tu ya mzee ndo maana sina namna zaidi ya kufanya hivi. Unamaanisha nini? Nadhani unamkumbuka Francis Mbowe. Ndio. Hakuna mtu ambaye alikuambia kwamba unatakiwa kukutana naye baada ya yeye kufa. Unataka kuniambia wewe ni Bilali? Mheshimiwa, usipende sana kutumia majina halisi kwenye simu. Ni hatari sana kwa sababu mpaka sasa hivi upo kwenye hatari kubwa sana ya kuuawa. Hivyo haitakuwa vyema kama nitakukumbusha kwa mara nyingine tena. Nakupata wapi?
Unadhani ni sahihi kukutana muda huu? Ndio, nilikuwa naisubiri sana simu yako kwa sababu muda unavyozidi kwenda ndivyo mambo yanavyozidi kuharibika. Kwa hiyo unaweza ukanielekeza kwamba ni wapi ambako naweza kukupata na mimi nakuja huko. Umewaza kuhusu usalama wako? Ndio, nakuja na mlinzi wangu mmoja ambaye ni miongoni mwa wachache sana ambao mimi nawaamini. Kwa makini sana na hao watu ambao unawaamini. Usijali, niambie nakukuta wapi. Njoo ndani ya kituo cha mwendokasi hapo posta ya zamani. Si walinzi watakuona hapo? Mpaka nakwambia uje hapa ni kwamba nina uhakika na usalama wa eneo hilo kwa ajili ya maisha yako wewe. Nipe nusu saa nakuja. Rais alikata simu yake akiwa ana tumaini jingine jipya kwenye nafsi yake, kwa sababu huyo ni mtu ambaye aliachiwa na Francis Mbowe na aliamini kwamba akimpata na akawa upande wake basi alikuwa na nafasi kubwa sana ya kupiga hatua kubwa sana kwenye huo mpango ambao alikuwa anaushughulikia. Simu yake ilipiga kwa Brandina ambaye siku alikuwa amepewa majukumu hapo Ikulu, hivyo hakuondoka, na ndio sababu rais alisema kwamba anaenda na mtu ambaye alikuwa anamwamini sana. Alimpa taarifa Blandina kwamba waondoke hapo Ikulu kwa siri sana, huku Blandina akidai ya kwa walinzi kwamba alikuwa amepewa kazi ya kufanya na mheshimiwa rais, na kwa sababu alikuwa ndiye mlinzi mkuu wa mheshimiwa hakuwa na mtu wa kumuuliza maswali mengi, lakini hakuna ambaye alijua kwamba kwenye hilo gari ambalo alikuwa anatoka nayo alikuwa amembeba mheshimiwa rais wa nchi ya Tanzania. Ndani ya muda mfupi tu walikuwa wamefika ndani ya eneo hilo, kwa sababu hapakuwa mbali sana na Ikulu alipokuwepo. Milango ya kuingia sehemu hiyo ilikuwa iko wazi kabisa kama kawaida. Akamtaka Blandina kubaki nje ya kituo hicho cha mwendokasi, japo mwanamke alisisitiza sana kuenda naye, maana ilikuwa ni hatari sana kiongozi kama huyo kuwa mwenyewe, hususan kwenye mazingira yasiyokuwa rasmi. Lakini rais huyo akasisitiza kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anakifanya, hata mwanamke huyo hakutakiwa kuwa na wasiwasi kabisa. Aliingia taratibu ndani ya kituo hicho ambacho ndani kulikuwa kuna taa ambazo zilikuwa zinawaka mwanga hafifu kiasi kwamba kama mtu angelikuwa mbali na eneo hilo asingeweza kumtambua mtu ambaye alikuwa yuko ndani ya kituo hicho. Teo baada ya kufika ndani, kwa mbali ulipokuwa mlango wa kutokea upande wa pili, alikuwa amesimama mwanaume mmoja akiwa yuko ndani ya suti huku akiwa amempa mgongo. Alitembea taratibu kuelekea alipokuwa mwanaume huyo ambaye hakuonekanika kuwa na wasiwasi juu ya ujio wa mgeni wake ambaye alikuwa yuko tayari kufika. Rais baada ya kufika karibu kabisa na alipokuwa amesimama mwanaume huyo aliuliza swali, wewe ndo Bilali? Yes, mwanaume huyo alijibu huku akiwa anageuka alipokuwepo rais huyo. Rais alichokiona mbele yake alihisi anaota. Alihisi ya kuwa yeye bali alikuwa yuko ni ndoto tu. Rais huyo alijikuta akiwa anaanza kutetemeka na ilibakia kidogo tuweze kudondoka chini, lakini mwanaume huyo alimkimbilia na kumdaka kisha akamsimamisha vizuri. Lakini hata hivyo rais hakuwa na nguvu za kuendelea kusimama, bali aliketi kwenye moja kati ya benchi ambazo walikuwa wanazitumia abiria ndani ya kituo hicho. Piusi? Ya, ndo mimi Piusi. Hapana, hili jambo sio la kweli. Kama huwezi kuamini kile ambacho unaambiwa, basi amini hata macho yako. Ulikufa wewe? Uliambiwa hivyo, lakini sidhani kabisa kama ulifanikiwa hata kuona mwili wangu. How? Akionyesha kivipi? Dunia inatisha sana mheshimiwa. Ndio maana watu ambao wanaishi vizuri ni wale ambao wameamua nao pia kuwa ni watu wa kutisha. Hivyo kila kitu kwao wanakiona kama kitu cha kawaida sana. Mimi sijawahi kufa na wala hakutokea mtu miaka yote ambayo nimeishi kutaka kuniua, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa ananifahamu huko nje. Inamaanisha kwamba kuja kwangu ulikuwa umetumwa kwa ajili ya kazi? Ndio, ndio maana niko hapa. Hapana. Kwa hiyo ulikuwa umekuja kucheza na hisia zangu alafu ukamsingizia Dennis Kijazo kwamba amekuua? Nini hasa ambacho lilikuwa lengo lako? Ni kwa sababu ya kazi. Ni miaka 10 sasa imepita wewe ukiwa unajua kwamba nimekufa na ulishanisahau kabisa. Hiyo inatupa funzo kwamba duniani hatutaki kabisa kuishi kwa kufurahisha watu. Kwani ni swala la muda mfupi sana kuweza kukusahau na kukufuta kabisa kwenye kumbukumbu zao za maisha. Hivi uliwahi hata kunipenda kweli labda? Yeah, niliwahi kukupenda, lakini kwa bahati mbaya sana kazi yangu inanitaka kuwa na moyo wa chuma. Sitakiwi kabisa kumpenda mtu kiasi kwamba nikasahau kazi. Nilikupenda japo nilikuwa nakuja kwako kwa kazi maalum, kwa sababu ulikuwa ni mwanamke pekee ambaye uliweza kuzielewa hisia zangu mapema sana. Hivyo ukazibeba kwa ukubwa ule ambao hakuna mwanamke aliwahi kunifanyia kabla. Unategemea baada ya hili mimi naweza kukuamini tena? Unafikiri kwamba mimi naweza nikafanya nawe kazi tena? Ni miaka 10 umenidanganya Bilali. Miaka 10 najua mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana alikuwa amekufa, alafu kumbe upo hai na mzima wa afya kabisa.
Kama ungekuwa kwenye nafasi yangu, nadhani ungeelewa kwamba ni kwa namna gani maisha yetu sisi tunaishi kwa kubahatisha sana kama ndege, ambao unakuwa hujui kabisa kwamba kesho yako unaweza ukaamka ukiwa hai au umekufa, maana ndege muda wote ule naye pia anawindwa na manati bila kujua adui yake yuko wapi, na manati yake muda wote ule anaweza kabisa akajikuta na uwao. Hayo ndo maisha yangu mimi, maisha ya kutokulala usingizi kuhakikisha kwamba taifa linakuwa salama. Lakini nimezoea sasa, licha ya kujitoa kwa kila kitu kwa ajili ya haya, bado muda wote huwaga napokea lawama tu na matusi, huku wananchi wengi sana wakiwa wanadai uwepo wetu ni upotezaji wa kodi zao tu. Wewe ni nani Bilali? Kama ukifanikiwa kumjua bosi wangu, unashinda vipi kujua kama mimi ni nani? Yule alikuwa ni bosi wako? Nataka kujua kwamba wewe ni nani. Komando. What? Yes, mimi ndiye kiongozi wa kundi hatari ambalo uliambiwa linaitwa Dragon Boys. Tupo watatu tu, lakini ni zaidi ya jeshi zima la makamanda mlionao huko. Hapana, bado sikuamini. Mwanaume kuongea sana, alivua koti la suti na shati lake, na mwili ambao ulikuwa umegawanyika kwa mazoezi makali sana, ulikuwa unaonekanika vyema sana. Akanyanyua mkono wake wa kulia na kusogea alipokuwepo rais huyo. Ni kweli kama alivyokuwa amepewa maagizo na Francis Mboye kwamba kama atakuwa na wasiwasi na kijana huyo basi amwangalie chini ya kwapa lake ataona alama ya dragon, na kweli aliona alama hiyo kwa usahihi sana. Wenzako wako wapi? Niko nao hapa hapa. Mheshimiwa aliangaza lakini hakuona kitu. Mwanaume akanyosha kidole chake cha mkono wa kulia nje. Alionekana kama mwanaume mmoja ambaye alikuwa kwenye mavazi machafu akiwa amelalia makopo kana kwamba hakuwa na makazi na maisha yake yalikuwa ni ya kutegemea kuokota makopo. Lakini pia akanyosha mkono wake kushoto karibu na ulipokuwa ukuta wa kutenganisha barabara iliyokuwa inaenda feri na baharini, na hapo alimuona mwanaume mwingine akiwa amelala kwa kujibanza kwenye ukuta huo, na bila kuwa makini ilikuwa ni ngumu sana kuona kama kuna mtu yuko hapo. Una lipi la kuniambia Bilali? Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza mimi na wewe, ila kwa leo sioni muda wake. Unamaanisha nini? Leo nilikuwa nataka tukutane tu kwanza, kwa sababu nilijua utapata mshtuko mkubwa sana kuniona. Hivyo tutatafuta siku nzuri kabisa ya kuweza kuongea, ila hakikisha unaongea na kijana wako na kukutana naye. Maxi ndiye huyo. Huyu ndiye ambaye tunamtegemea zaidi kwenye hii kazi. Sisi wote, mimi, wewe na wenzangu, tuna asilimia nyingi sana za kufa, lakini bwana mdogo inabidi tuhakikishe kwamba anakuwa hai. Kwa nini naamini kwamba tutakufa? Kwa sababu ipo hivyo mheshimiwa. Mtakutanaje? Mpe maagizo ya kesho kwenda Kariakoo usiku. Kwenye kazi yoyote ile mimi nitakuwa nipo kule, hivyo nitakutana naye. Unahisi atakujua? Watu wa aina yetu huaga kuna namna tunavyojitambulisha, hivyo usijali kabisa kuhusu hilo. Katulie, kisha ukiwa sawa mimi na wewe tutaongea vizuri, la kaa mbali kabisa na mkurugenzi wa usalama wa taifa kabla hujachelewa. Mwanaume aliongea na kuanza kuondoka kama masiara vile ndani ya eneo hilo. Bilali aligeuka baada ya kuitwa. Unanipenda? Alitikisa kichwa kwa masikitiko sana. Bado sijui, alijibu na kuishia tu upande wa pili, kisha umeme ulikatika ndani ya eneo hilo. Blandina akakimbilia ndani kumwahi mheshimiwa rais, maana umeme kukatika ghafla ilikuwa ni ishara mbaya sana. Lakini akamkuta kiongozi huyu akiwa salama kabisa ameketi kwenye benchi. Baada ya dakika mbili umeme ukarudi eneo lote hilo, kukawa hakuna kitu wala mtu yoyote yule. Mheshimiwa, una uhakika kuna usalama eneo hili? Ndio Blandina, ni kwa sababu ya usingizi tu. Turudi nikalale maana nimechoka sana ise. Hakukuwa na cha kusubiri, ilibidi tena warudi Ikulu haraka sana kwa siri kubwa mno. Mheshimiwa akiwa na mawazo mengi sana kwenye kichwa chake, maana alikuwa anahisi kama yaliyokuwa yametokea kule alikuwa ni ndoto tu na haikuwa kweli, ila hakuwa na uwezo wa kuweza kukubali ukweli huu kuwa uongo, hivyo ikabidi tu kwa mpole. Blandina muda wote ambao alikuwa pale alijitahidi sana kuweza kufuatilia kujua ni kipi ambacho kilipotokea na kupata jibu kwamba rais alikuwa anakutana na nani, lakini hakuna alichoambulia, maana alihisi kama alikuwa anaona rais anaongea na mtu ila hakujua ni nani. Na umeme ulipokatika baada ya yeye kwenda pale hakukuta mtu yoyote yule, hivyo akawa amepigwa za uso. Ngarenaro Arusha. Wilaya ya Arusha mjini inapopatikana Ngarenaro ya chini, eneo ambalo walikuwa wanaishi wanaume wahuni sana Na makundi ya wahuni wa mitaa. Neno ambalo watoto wa mama alikuwa linawafaa kwa ajili ya kuishi kutokana na asili ya maisha ambayo ilikuwa huko. Walikuwa wanaishi wanaume ambao kwao kulalamika ilikuwa ni dhambi kubwa sana. Kila mtu aliamini kwamba maisha yake lilikuwa ni jukumu lake, hivyo hata kuishi wao ndio walikuwa wanatakiwa kujua namna gani wanaweza kuishi na kuyamudu maisha yao kimpango wao wenyewe. Ilikuwa ni kama sehemu tofauti kabisa ndani ya nchi, kwani walikuwa wanajiongoza wenyewe na hata maisha ambayo walikuwa wanaishi yalikuwa ni tofauti sana na watu wengine. Ndani ya sehemu hiyo pia kulikuwa kuna viwanda vya siri sana ambavyo vilikuwa vinajihusisha na uundaji wa pombe kali za kiharamu na za asili ambazo kwa mtu ambaye alikuwa ni mgeni nazo, kama angefanikiwa kuzinywa basi maisha yake angelikuwa kwenye mstari wa hatari sana, na kama angecheza vibaya basi alikuwa anapoteza maisha yake kabisa. Eneo hilo licha ya kuwa na wahuni sana kila mtaa, lakini miaka kadhaa ambayo ilikuwa imepita walipata uvamizi mkali sana. Uvamizi wa watu ambao hawakujulikana kwamba walitokea wapi, uvamizi ambao waliingia watu ambao hawakuwa wahuni bali wao walikuwa ni wauaji wa kutisha sana. Wakati wanaume hao wanaingia, kulikuwa kuna tetesi za chini kwa chini kwamba ndani ya eneo hilo kwenye moja kati ya kiwanda cha pombe kali kulikuwa na makazi ya watu ambao hawakuwa wakijulikana kwamba walitokea wapi. Ndani ya kiwanda hicho hakuna raia hata mmoja ambaye alikuwa anaruhusiwa kucheza karibu na kusogelea eneo hilo la kiwanda hicho, ambacho muda wote ungeona pako kimya sana, na kama geti kufunguliwa basi ungeona linafunguliwa wakati gari likiwa linatoka humo ndani kwenda kusambaza pombe, na wakati mwingine ungeona gari za kifahari sana zinaingia hapo, lakini hakuna ambaye aliwahi kujua kwamba kwenye hilo eneo nini ambacho kilitokea na kipi ambacho kinaendelea. Kabla ya ujio watu hao, hilo eneo lilikuwa linamilikiwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama Mama Tengeru. Tengeru likiwa ni jina la mwanae ambaye aliuawa baada ya kukamatwa akiwa anavunja kwenye moja kati ya duka la mtu tajiri sana. Lakini tangu watu hao wamefika ndani ya hilo eneo, mama huyo na familia yake hawakuwahi kuonekanika tena, huku wengine wakiwa wanadai kwamba mama huyo aliuliwa na watu hao. Wakajenga upya ndani ya eneo hilo, japo yalikuwa ni maneno ya vilingeni tu ambayo hakuna mtu hata mmoja alikuwa anaweza kuyathibitisha. Jengo la saba ndilo lilikuwa jina maarufu sana kiwandani hapo. Kiwanda ambacho kilikuwa kinajulikana kwa wahuni karibia wote kwa sababu walikuwa wanaipenda sana pombe ambayo ilikuwa inatengenezwa hapo, lakini hawakuwahi kumjua mmiliki wa eneo hilo wala kujua watu ambao walikuwa wanatengeneza hiyo pombe yenyewe. Na kwa sababu waliwahi kupigwa marufuku mara kadhaa baada ya kuhitaji kujaribu kukiripoti kiwanda hicho kwa kudai kwamba inawezekana watu hao waliwahi kumua aliyekuwa mmiliki wa hilo eneo, lakini kila ambaye alijaribu kufanya hivyo alikuwa anauawa, hali ambayo iliwafanya watu wa eneo hilo kuamua kuishi maisha ya kawaida tu ya kwao kuliko kujiingiza katika hatari kubwa ambayo haiwahusu. Unaona bana? Basi unaambiwa majira ya usiku vijana 10 ambao walikuwa wamejipanga vya kutosha wakiwa na silaha kwenye mikono yao walijua kabisa kwamba ndani ya hilo eneo lazima kulikuwa na mali za kutosha, hivyo hawakuwa tayari kabisa kuendelea kuhangaika mtaani wakati unajua kwamba kuna watu ambao walikuwa na mali nyingi kabisa, tena wakiwa ndani ya eneo ambalo wao walikuwa na uwezo wa kuweza kufika kwa muda mfupi tu. Hivyo wakawa wamedhamiria kujichukulia maamuzi mkononi kuweza kusogelea hilo eneo. Walinyata mpaka kwenye kuta za kiwanda hicho na kudandia juu kwa kubebana mpaka pale ambapo wote waliingia ndani ya jengo hilo. Baada ya kuingia walikutana na korido ndefu ambayo hakukuwa na mlango wala kiashiria cha dirisha la kuingilia ndani ya jumba hilo na magodauni ambayo yalikuwa ndani. Hivyo hali hiyo ikawafanya kuifuata tu hiyo korido mpaka kule ambako ingewapeleka muda huo. Walikuja kujitokezea kwenye uwanja ambao kama wangefanikiwa kuvuka moja kwa moja walikuwa wanaingia ndani. Ila kila mmoja wao alishtuka sana baada ya kuona lango liko wazi, halafu kulikuwa kuko kimya vile vile. Walianza kujishauri kwamba nani ambaye angeweza kuingia, lakini mwanaume mmoja alikuwa amejikaza na kuweza kusogeza kichwa chake kutaka kuingia kwenye hilo lango ambalo ndani yake Kulikuwa na kiza kinene sana, lakini baada tu ya kuingiza kichwa chake ndani akarudi nyuma akiwa anayumba yumba tena bila hata kupiga kelele. Wenzake walimshangaa, ila alipogeuka kila mtu alijikuta anapiga makelele kwa hofu kubwa sana, maana mtu huyo alikuwa amepigwa shoka la kwenye paji la uso na habari yake ilikuwa imeishia hapo hapo. Mbaya sana hiyo. Wanaume hao 9 ambao walikuwa wamebakia ni kama walichanganyikiwa. Kila mtu alikuwa anapiga makelele kwa hofu kubwa sana kiasi kwamba wakaanza kukimbia na kurudi kule ambako walikuwa wametoka. Ila kwa bahati mbaya sasa, pale kwenye korido ambapo walikuwa wamepita mara ya kwanza vizuri, walikutana na geti la chuma likiwa limejifunga, hali ambayo iliwafanya kuanza kutetemeka na kuamua kurusha risasi hovyo hovyo bila mpango. Umeme ukazimika kila sehemu, ghafla vikawa vinasikika vilio tu pekee ndani ya eneo hilo. Na umeme uliporudi, mwanaume mmoja alishangaa kujikuta yuko peke yake na wenzake wote walikuwa wameuawa kwa kukatwa katwa na shoka vibaya sana. Aligeuka kila upande, alikuwa analia na kutoa sauti ya kuachwa hai, lakini hakuwa hata anamuona huyo mtu ambaye alikuwa akimwomba msamaha. Nani amewatuma hapa? Ilikuwa ni sauti nzito sana ya mtu ambaye alikuwa yuko nyuma yake, na kwa mahesabu yake ni kwamba mtu huyo alikuwa yuko juu ya ukuta, maana hakukuwa na namna kwamba mtu huyo alikuwa anatokea tu nyuma yake bila sababu ya msingi. Wewe ni nani? Aliuliza swali, lakini akajikuta akiwa anauliza huku mwili wake ukiwa unamsaliti na hata silaha ambayo alikuwa nayo kwenye mkono wake ilikuwa imeshamsaliti kwa namna jinsi ambavyo alikuwa anatetemeka. Umevamia kwenye makazi ya watu na bado unataka kuanza kuwajua hao watu ni akina nani? Mwanaume huyo alikuwa anamsogelea huku akiwa anazungusha shoka lake kwa nguvu sana mkononi. Nitakupiga risasi, kaa mbali kabisa na mimi. Alifoka na kurudi nyuma, lakini hakuona kwa kwenda, maana geti lilikuwa limefungwa. Wakati anataka kukaa vizuri, akaukanyaga mwili wa mwenzake ambaye alikuwa amekatwa vibaya mno kwenye shingo, hali ambayo ilimfanya kupiga kelele sana na kudondoka chini. Alitaka kunyanyuka ghafla, ila kwa bahati mbaya sana adui yake ni kama alikuwa amempania mno, kwani mkono wake ulipitishwa shoka na kwenda chini. Alilia kama mtoto mdogo huku akiwa na garagara chini. Bana, ni wapi hapa? Kwa sababu naambiwa kwamba hili jengo lipo kati kati ya makazi ya wahuni. Alafu akijua kwamba huko ndani kuna mali, kumbe kuna wahuni zaidi yao. Acha waisome namba leo. Huu ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 7. Mambo yanazidi kunoga, kuna simu za kusubiri lakini sio hii. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ni nani ambaye alikuwa anatembeza shoka kinamna hiyo? Na kwa nini stori imeingia ndani ya simulizi yetu? Basi tapata muunganiko wake mzuri kabisa katika sehemu ya 8 ambapo ukiingia ndani ya SMix hapo sasa unaipata, au njoo pale WhatsApp kupitia 0677 062 012. Sehemu unahitaji kupata Jiji la Kamari kuanzia sehemu ya 8 utapewa maelekezo jinsi ya kuipata pale bila shida yote, naipata mpaka mwisho kabisa. Kama nikusubiri basi subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix. Subiri sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 8, utaendelea kupata burudani ndani ya kisa hiki cha kusisimua kweli kweli, Jiji la Kamari.